Sikiliza Allah subhanahu wa ta'ala anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, fatawalla firaunu fajamaa kaidahu thumma ata. Fatawalla firaun, akaondoka Firauni, manake uondokaji wake hapa kwenye kikao, akaondoka pale, akakipa mgongo kikao kile, ameshaondoka zake kwa ajili ya kutuma ujumbe mjini. Watakaofanya kazi hii ni watumishi wake, lakini kwa kuwa ni kazi ya kwake inakuwa kama amefanya mwenyewe. Fatawalla Firaun, akaondoka Firauni kwenye kikao kile akituma ujumbe wake. Fajamaa kaidahu, akakusanya zile njama zake, vitimbi vyake alivyovipanga. Thumma ata, kisha akaja siku ile ya makutano waliokuwa wamepatana. Kadhia ni nini hapa? Kadhia hapa ilikuwa hivi: Nabii Musa alipokwisha agizwa na Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kuwa ametoka Madian, amepita Sinai usiku, ameona moto, akawaambia watu wake, kaeni hapo na kwenda kuchukua moto, huenda ukatusaidia moto ule. Kufika kule ikawa kadhia sio moto. Allah subhanahu wa ta'ala akamtokea Nabii Musa kwa namna aliyotaka mwenyewe, akamfikia kumfikishia ujumbe. Moto uliokuwa unaonekana pale, ujumbe ukawa unatoka eneo lile. Akaambiwa vua viatu, uko pahali patakatifu, uko katika bonde la Tua. Akavua viatu, akasikiliza ujumbe mpaka akaambiwa, we ni mtume wa Mwenyezi Mungu na unatumwa wapi? Uende kwa Firauni, amekwisha fanya kibri kule, nenda ukamfikishie ujumbe wangu, akuachie wana wa Israeli, utoke nao, uvuke nao, wala asiwaadhibu. Na tunajua Firauni wana wa Israeli walikuwa wamewageuza ni watumishi wake, kuwaacha alikuwa hataki. Kwa hiyo Firauni hakutaka Bani Israeli watoke Misri, hakutaka. Na ndio maana hata walipoamua kukimbia aliamua kuwafuata, manake awafuate warudishe kinguvu, ni kwamba hakutaka watoke. Sawa sawa, eh? Sasa kipindi hiki Nabii Musa alayhi salam amekuja tayari, ameingia mjini, ameomba appointment ya kumuona Firauni, amepata nafasi. Akaenda na Nabii Harun kwenda kujadiliana. Ameingizwa kwenye ukumbi pale, wajadili kadhia iliyomleta, akaieleza, nimetumwa na Allah kwako, nije nikwambie uachie wana wa Israeli niende nao, wala usiwaadhibu. Firauni akaona, ha, mambo gani haya? Wewe dogo wewe, si tulikulea sisi hapa wewe? Eh? Umekuja ndio. Halafu unakumbuka uliwafanya vitu vyako hapa sisi, wewe ukatukimbia hapa. Yani aliua mtu kwa bahati mbaya. Ulifanya na vitu vyako ulivyovifanya. Akamwambia nilivifanya, nilikuwa pale ni mjinga, sijui ninachokifanya, lakini Mwenyezi Mungu akanipa hikma na amenirudisha ni mtume. Nimerudi ni mtume, nimetumwa kwako, sasa waachie wana wa Israeli. Akabishana bishana naye mpaka mwisho akamtishia kwamba nitakuadhibu, nitakufunga. Nabii Musa alayhi salamu akamwambia, hata nikikuletea hoja bayana ya kuthibitisha mimi ni mtume bado utanifunga? Vipengele hivi ndio vipengele muhimu. Hata nikileta hoja ya wazi wazi kuwa mimi ni nabii bado utanifunga? Manake watu wote waone kwamba sasa itakuwa dhulma, hoja hii hapa, lete hoja yako kama ni mkweli. Nabii Musa amepewa miujiza ya fimbo, akaitupa fimbo pale kwenye ukumbi pale, pap, ikageuka nyoka. Nyoka mkubwa sana. Puu, amesimama. Mara anamtishia Firauni. Firauni akaona hii kesi kubwa hii. Ameanza woga umemshika. Nabii Musa ananyosha mkono anaichukua ili ujumbe uende vizuri. Nabii Musa alayhi salamu akaingiza mkono hapa kupitia hapa kwenye uwazi wa kanzu. Ingiza mpaka kwenye kwapa, akiubana tapu, ukitoka unang'aa, miujiza mingine. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Akafanya miujiza mpaka ikathibitisha kwamba yeye ni nabii. Miujiza ilipothibitisha kuwa ni nabii, akataka kuchukua akili za watu Firauni. Hey, huyu nabii wenu aliyetumwa kwenu ni mchawi huyu. Hey, mwanda wazimu huyu. Mchawi mzuri sana huyu. Sasa mnamuona jamani, mnamuonaje? Si mchawi huyu? Eti amekaa na mawaziri wake alafu akiwaambia si mchawi huyu. Wale mawaziri wanaweza wakasema sio mchawi. Eh?
Kiongozi mkubwa anayetisha, alafu aseme si mnamuona jamani, si mchawi huyu? Wanaweza wakasema sio. Ikabidi wote ndio mzee mchawi huyu. Sasa ili wapone wasalimike, tutakukusanyia wachawi sisi, wako wachawi wazuri hapa Misri, tutakwenda kukusanyia hawa, tutakuletea bwana, mpe miadi ya kukutana. Haya, toa miadi ya kukutana, tutakuletea wachawi kama wewe hapa. Nabii Musa alayhi salamu akatoa agizo kwamba tutakutana basi siku ambayo ni sikukuu hapa kwenye nchi yetu, siku ya yaumuzina wa an yuhshara nnasu dhuha, siku ile ya mapambo ile ni sikukuu, na watu wakusanywe kipindi wamekwisha kunywa chai, jua limepanda kidogo, raha, waje waangalie, waje pale wamjue Mungu vizuri. Sasa pale ndio makubaliano, tunaambiwa na Allah, fatawalla firaunu fajamaa kaidahu, akageuka Firauni pale. Kutoka pale mazungumzo yamekwisha, manake akaagiza maagizo yake waingie vijijini. Fajamaa kaidahu, akakusanya vitimbi vyake kuwakusanya wale wachawi. Thumma ata, kisha akaja akawaleta wachawi siku hiyo waliokuwa wamekusudia waje wafanye hiyo kazi waliokusudia. Maanake ni kwamba wale watu waliotumwa walitumwa wakafanya kazi nzuri mno, wakaingia kijiji kijiji, wakakusanya wachawi kweli kweli wanaojulikana, wachawi wazuri, wakawaahidi ahadi nzuri nzuri kuzipata kwa Firauni. Wachawi wakajikusanya, mmoja mwingine mwingine, kila sehemu anakusanywa mchawi. Basi wakaletwa, wameletwa mjini kabla ya siku kufika, lazima wale wawekwe pahali pamoja ili wawe na kauli moja. Wakakabidhiwa nyumba ya kukaa, wanasubiri siku ya sikukuu ile waingie uwanjani. Kakaa kwenye nyumba, kula kunywa bure pale, kuoga bure, Mambo yamejaa mazuri mazuri tu yameandaliwa. Wako ndani ya jiji sasa, wanakula na kunywa tu, huku wakipanga mipango yao, wanafanya reheso yao namna gani watafanya uchawi wao kwa pamoja. Sasa mpaka siku imefika sasa uchawi ukadhihirishwe, kesho ndio sikukuu. Kwa hiyo si lazima watu watangaziwe mjini, ndivyo sivyo? Paka tangazwa bwana. Firauni ametuma gari la farasi liingie mjini litangaze, haya jamani, ile siku iliyokuwa imetajwa ya kuja kuwaona wale wanaitwa nani, wazee wa nini wale sio mazingaombwe. Kwenye mipira wanawaita watu gani wale? Kamati ya nini? Kamati ya ufundi ile. Ile siku ya kuja kuona kamati yetu ya ufundi iliyobobea ndio kesho. Kwa hiyo kesho watu wakisha kunywa chai, wamekula vizuri asubuhi, wewe umkimbilie uwanja wa Samora tu pale, wote mjae pale. Unakula bangaye zako na Big G tu pale, hakuna nini wala. Muangalie kamati yetu ya ufundi itakapofanya kazi yake, ikipambana na nani? Na kamati ya haki ya Nabii Musa na Harun alayhi salam. Likatolewa tangazo kubwa, watu wapate kujaa uwanjani vizuri. Kweli bwana, wakajaa, wamejaa wachawi. Wachawi wamekwisha fika uwanjani, Nabii Musa amekwisha fika uwanjani. Mara kiongozi bwana mheshimiwa au anaitwaje sijui, mgeni wa heshima, anaingia pale, watu wote uwanja mzima umesimama. Haya, kazi inatakiwa ifanywe. Wakafika pale, wamepewa spika wao sasa, Musa na wale kamati hiyo ya ufundi. Nabii Musa alayhi salam kwanza akaona awafikishie ujumbe wale kabla hakujafika ile time kabisa ya kuanza kazi. Mungu anatuambia qala lahum Musa, Musa akawaambia wale wachawi, wailakum, ole wenu nyinyi, nakwambieni na kutahadharisheni, la taftaru ala Allahi kadhiba, msimzushie Allah uongo. Sikiliza maneno ya Nabii Musa. Nabii Musa anadai kitu kwake au kwa Mungu? Msimzushie Mungu uongo, Allah. Sio kwamba mimi nimekuja msije mkanisingizia au mkanitengenezea mambo ya kunishinda. Msije mkamzushia Allah uongo. Fayushitakum, atakuja kukuondoeni nyinyi. Fayastasilakum, atakuondoeni biadhabin, kwa adhabu yake. Waqad khaba man iftara, Na amekula hasara yule mwenye kuzusha uongo kumzushia Allah. Haya maneno alipoyasema Nabii Musa kuambia wachawi wote waliokusanywa, lete kwenye akili, pengine Firauni amefanikiwa kuwapata wachawi pale kwa uchache, amepata kama wachawi 300 hivi kwa uchache. Maanake ametembea kila kijiji amepata wachawi kama 300 nazungumza kwa kadirio, watu kama 300 pale, wachawi watupu tena wajuzi. Nabii Musa anamwambia msimzushie Allah uongo, asije akakuondoeni nyote kwa adhabu yake, na amepata hasara aliyezusha uongo. Yale maneno yakaingia kwenye mioyo, Wakaanza kunongonezana. Bwana, sikilizeni ya maneno aliyosema huyu bwana. Allah anarekodi, anasema hivi, fatanaza'u amrahum bainahum, wakazozania kidogo jambo lao walilokuja nalo lile la uchawi, ikawa tufanye tusifanye. Hebu maneno haya makali haya, hebu tuliangalie vizuri. Wa asarru najwa, wakafanya mnong'ono wa siri pale, wasije wakasikika kwa Firaun, kwa sababu Firaun amewaleta kwa kazi maalum. Sasa imekuwa huyu jamaa mmemsikia maneno aliyosema, lakini huyu anaonekana anazungumza habari za Allah, na usije ukafikiri kwa kuwa wao ni wachawi hawajui kwamba kuna Mungu. Wanajua kama kuna Mungu. Na Misri hiyo hiyo mpaka kufika Nabii Musa alayhi salam imepitiwa tangu kipindi cha Nabii Yusuf alayhi salam mpaka Nabii Yakubu amekuja kuhamia pale. Pamepita kipindi cha tauhidi kizuri tu, kikawa kimefikisha ujumbe sehemu nyingi, watu wanajua habari za Mungu. Lakini miaka kiasi inavyokwenda, hakuna nabii, hakuna nabii, viongozi wabaya wanapoteza ile tauhidi, kunaingia tena ushirikina. Sawa sawa. Sasa akipatikana mtu ghafla akikurudisheni kwenye tauhidi, mnastuka kidogo. Hawa wachawi wakastuka. Allah anasema fatanaza'u amrahum bainahum, wakazozania jambo lao kati yao, wanajadiliana. Wa asarru najwa, wakafanya mnong'ono wa siri wasije wakasikiwa na Firaun. Sawa sawa. Katika maneno waliyosema baada ya kunong'onezana, mmoja akaona bwana, hapa tukianza kubishana bishana kazi haitofanyika. Mmoja akajiona ni mjanja kidogo, akawakatisha wenzake, jamani, akasema maneno haya ambayo Allah aliyazungumza kwamba wamesema wote, kwa sababu mmoja akishasema na wengine wakikubali ni kuwa ndio kauli yao, si ndio? Ewa. Qalu, wakasema in hadhani la sahiran, kwa hakika hawa ni wachawi wawili, yani Musa na Haruna. Yuridani, wanataka an yukhrijakum, kukutoweni, min ardhikum, katika ardhi yenu, bisihrihima, kwa uchawi wao, wayadhhaba bitariqatikum almuthla, na wakuondoleeni hii utamaduni wenu mzuri, njia yenu ya maisha iliyo bora kabisa, ya juu kabisa, watakunyang'anyeni hawa, alafu wataonekana wao ndio wazuri. Yani mmoja anataka kuondoa ule mnong'ono uliopita ulioleta mzozo ili ufutike. Kwa hiyo aliposema maneno haya wakaona kweli bwana, wachawi wanataka kutushinda tu, uchawi hapa, alafu waonekane wao ndio bora. Ikawa ndio kauli yao ya pamoja kwamba hawa ni wachawi, wamekuja wakushindeni, wakutoeni katika mji wenu, wakuharibieni njia yenu. Akawaambia wenzake, faajmi'u kaidakum, kusanyeni vitu vyenu, vitimbi vyenu mlivyovileta, njama njama zenu, ujanja ujanja wenu mliouleta wote. Manake kamati ya ufundi ifanye kazi yake. Faajmi'u kaidakum, kusanyeni mambo yenu mlio vimbwanga vyenu hivyo. Thumma atu safa, kisha mje mkiwa mmejipanga kwa safu, ili mkitupa mara moja mtupe kwa pamoja, muatishe watu mara moja. Hakuna kuzubazuba kujadili hapa, tumekuja kwa kazi moja tu hapa. Tunazungumza hapa, hawa watu walikuwa wanapinga haki ya Nabii Musa, lakini bado ni kwa ujinga, ndivyo sivyo? Hawa bado hawajajua, wanatumia tu mbinu mbinu, wakaamua kupinga kwa mtindo huo. Wakaambiana, waqad aflaha alyawma man ista'la, na kwa hakika amefaulu leo atakayekuwa juu hapa. Kumbuka kuna sehemu nyingine Allah subhanahu wa ta'ala alizungumza kuhusu wachawi. Walimwambia Firaun, vipi bwana, utatupa zawadi kubwa tukishinda tutapata nini? Firaun akamwambia sio zawadi tu, nyinyi hata ikulu mtakuwa mnaingia bure tu, hamna kujulikana, hamna kusachiwa wala nini, yani mtapata gate pass maalum nyinyi. Nyinyi watu maalum mtakuwa mnaingia ikulu na kutoka tu, mtakuwa watu wakubwa.
Unaonaje ahadi hizo zinatoka kwa kiongozi?